Tafsiri halisi ya vita imeanza upya, hii imeamka upya kabisa. Nadhani kwenye video iliyopita nilikuuliza kwamba je, unatarajia Alikiba atajibu nini au atanyamaza kama tulivyozoea kumsikia akinyamaza? Alikiba amemjibu Diamond Platnumz kwa lile jiwe alilokuwa amelitupa gizani limemfikia. Ikumbukwe tu kwenye video iliyopita nilikujulisha taarifa ambayo alitoa Diamond Platnumz ambapo alisema hivi, na wakumbusha tu hiyo inayowatoa jasho kwa namba moja hapo ni Enjoy Audio tu, haina interviews wala mapati mfululu. Ndio kwanza pati yake inafanywa leo, chupa liko kwa njia. Alikiba amekuja kuujibu huo ujumbe kupitia ukurasa wake wa Twitter, ameandika hivi: mapati mfululu kama asemavyo bwana mdogo Quavo yanaendelea baadaye at Element. Hii ni posti ambayo ameiweka Alikiba ikiwa ni jibu la moja kwa moja kwa Diamond Platnumz. Diamond Platnumz amesema Alikiba pamoja na Marioo wamefanya mapati mfululu ili kuweza kuitangaza nyimbo yao, lakini bado wamewakimbiza on trending. Lakini pia haikuishia hapo tu, Alikiba na yeye alitangaza leo kwamba atakuwa na party maeneo ya Element na amealikwa kama moja kati ya watu ambao watatumbuiza hapo. So leo kuna show mbili ndani ya mji, ndio maana nasema vita ni kama imeanza upya kabisa na imeamka. Huku ndiko kuchangamsha game. Alikiba amekataa kunyamaza tena, saizi ameamua ajibu mapigo, na mwanzo aliandika kwamba naona watoto wadogo wanataka kunichokoza, na leo tena karudia kumuita Diamond Platnumz bwana mdogo Quavo. Watu wengi wanajiuliza Quavo ina maana gani? Kwa nini amesema Quavo na kitu gani ambacho anakimaanisha Alikiba katika hili? Nini ambalo ameamua kulifanya na vipi walitarajia atakuwa kimya kwa muda mrefu na hatojibu lolote, lakini safari hii imekuwa tofauti, ameamua kumjibu direct kabisa. Hakuna kukaa kimya na ni design kama ile competition inaendelea kuwa kubwa siku hadi siku. Maoni yako ni nini ndugu mpenzi mtazamaji? Ungana nami sambamba kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia usisahau kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe.